Sawa sawa.
Tuendelee sawa. Unaamka, unauma, unarudi. Hapo zifurefure ndio tujue dina.
Dishi ndio unataka kuentrance.
Awoland.
Awo.
Ni Ashi hapa ama ukipenda Latif
Shiunda.
ama ukipenda Geoffrey Munga ama sasa inaitwa Mushi.
To make it clear kwa audience.
Mazee niko na majina mingi hata ID pia bado iko.
Ikuwe tu clear kwa audience ati Shiunda.
Oh, sasa kuanzia leo kusonga nitakuwa najiita Mush. Msikie tu Mush sheria ndio mimi sasa. Munga yani Mush. Sawa eh? Si iko sawa?
Wazi, wazi, wazi.
Iko sawa? BTS. Tuendelee. Sasa ni Mush hapa hivi. Na niko na geng yangu kama kawa. Hebu
Auo auo.
Awo.
Awo.
So nikisema uo unasema wola.
Awe sasa pia wewe
Sawa sawa.
Mtu anatumia intro yangu na bado ana insist kuchange ndio nimeweka.
Intro ni ya freestyle. Auo.
Awo.
Hiyo mlipie basi.
Ah, sasa ni Tricky hapa. Kwenda Tricky Elvo. Tunasonga.
Njejo, Kolo in the house.
Awo.
4P champ. Awo.
Awo.
Yeah.
Kwa nini wawili mko?
Umesema Kolo in the house.
Mko in
Ah, wageni.
Nilikuwa nadhani atakwenda kusema kuna
Mko in.
Ah, unajua mgeni hajazoea.
kwa msanii.
Sijazoea bana.
So leo yeah.
Kabras in the house ama niseme.
Wewe mimi nilikuwa nadhani wewe ni msanii, nilikuwa nataka kuanza kuchapa sasa 1 2 1 2.
Azi.
Kimbia yani wewe yani hiyo beat. Lakini ni sawa.
Acha mgeni next time.
Wache mgeni atatu.
Leo unabonga mzito.
Bana.
Head tuna rada.
Awo.
Awo.
Auo auo auo.
Awo. Daktari hapa Angwech Kabras in the house. Dr. Pondeteblis pussy will shatter them.
Bobo class.
Hiyo yani ni kweli. Dr. Mwizi.
Huko mwisho imekuwa wimbo.
So awo awo awo.
Itabidi tumechukua sasa beats. Alafu producer unaweka beats sasa juu ni ngoma inacheza kuanzia hapo kushuka.
Tuweke kwa hapo mwisho.
Malizia.
We Lishmada Benito kwa kill tu.
Kwa
Kwa nyonga.
Episode pia episode nyingine.
So ni episode mpya, kuna
Hii episode ngapi?
Hiyo episode ya tano.
episode,
Huyu jamaa jua hata tuko episode.
Amina madawa madawa.
so hii ni episode mpya, tuko na wageni, ana wageni wenye wanajulikana countrywide, tuseme worldwide pia, juu wamechezea Simbas African nini, African League.
Dawa.
So tuko na wageni hapa na plus hao ndio nadhani machampe, unbeaten.
Hao ndio vijana wa Forest.
Nasikia anajiita vijana wa
Usikie sasa nikiwatch hiyo game. Niliona tu kwa comments fulani hapo. Sijui umeona mmeshaingia Forest hivyo jana amepotea. Oh, sasa hiyo ndio sasa inamaanisha. Lakini truth be told, before tuende hata mbali, mimi naona ile ilikuwa Kenya Cup.
Kenya Cup mmeshinda bana.
Kidogo mlikuwa kidogo, sema tu kweli hapo leo kidogo mlikuwa mnaenda kuachilia hiyo game.
Mimi naona wase. But mimi
Kwa hiyo walikuwa mwakaza hiyo game. But generally mko sawa.
naona ile game mshashinda. Hiyo ligi mshashinda.
Sasa ulikuwa ground. Mimi kwanza niche niliona tu.
Mwekwe level ingine. Yeah.
So tulie, tulieni, tulieni, tulieni.
Wazi wazi.
Leo naona leo mko na preso ama juu mabondia
Unajua tu waona kufurahia ni kufurahia.
Lakini hiyo level ya Kenya Cup hiyo mmeshinda
wako kwa building.
Tunatumia iko sawa.
majamaa. Mimi naona mpewe level ingine huko juu.
Unajua mtu ananuka mdomo lakini sasa uko na nini na maarufu hapo.
So
Sinaelewa tu kukaa shuleni.
mzito.
Namsikilia nguvu.
So ni hivi. So again I don't nadai niwapatie chance wajiintroduce vizuri.
Huku nguvu atakani.
Lazima tuelezee apart from kuwa Ngwech wanacheza position gani, wanacheza timu gani, plus 1 2 3 4 5 yenye maybe wanataka mafans wao wajue about Angwech.
Oh. Yeah, man.
Ni aje maguys?
Tena.
Angwech hapa. Number 9 scrum half. Basically role yangu kwa team ni mi ndio tuseme kama gari inakuanga na engine ama nini, mi ndio engine sasa. Mi ndio na lead the pack, ni kuwapanga and stuff. Yeah, so basically we ni the brain of the team sasa. Yeah. Bila
So nasema wewe ndio Mongole.
Yeah. So bila namba 9 hapo, bila namba 9 game inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa hard, unaona? Juu namba 9 tunafaa umarshal maguys ka kina Kolo. Tunakuwa si wafupi wapienga, lakini tunakuwa ndani ya ground tunakuwa tumejam mbaya. Tunawapiga makofi kwa mgongo. Push push.
Tebu chill. Hiyo time fulani naonaga timu kichezaga msee na kuslap, sijui na hakunaga kujamiana.
Hakuna kujamiana.
Wewe, kwani nataka ni gani?
Hapo utajam after game. Saa hizo tuko mboka, tuko biashara, tunadai hizi points. So unapiga hao maguys, ukipiga hivyo msee anajua tunaidai isonge, itembee, itembee, itembee.
Oh. So wewe umesema position yako ni ku, as in wewe ndio the brain of the team, sio?
Yeah.
Okay. This season sijakuona sana ukiappear kwa team list. Sasa sijui maybe kuna ka issue ama ka injury ama sijaelewa.
Yeah, this season sijacheza juu nilikuwa na injury, then nikaenda surgery, yeah.
Mungu, ushaenda surgery?
Nikaenda surgery.
Nishaenda ultrasound at least. Naona ultra buda, nilikuwa nimeganda mguu buda. Ile ultrasound wakapata ilikuwa na tetanus. Sasa ndio mguu yangu ilikuwa hivi for ilikuwa tetanus ama ilikuwa lock, ilikuwa hiyo ya ku
Hiyo ni
Hiyo Hiyo ni surgery mzito.
lock meningitis. Stage 1.
Umse bana. Wewe kwani
Ultrasound ilikuwa ya kucheck
Niliambia huyu mzee
umse before mkuja hapo umemtoa wapi?
rada.
nilimshaacha na hizi vitu za Loitoktok sasa.
Lakini sasa atuambie nilikuwa na issue. Imagine yote ni ndefu bwana. Hii sasa amegonga acha amegonga huyu.
Hii si hii ni G man. Hii haiwezi kuwa bebos.
So umesema ulienda surgery then.
Buda.
Yeah, nilienda surgery this year, 13th January.
Buda. Imagine yote ni ndefu.
Imagine.
Man.
Hii ni ndefu magari.
So hiyo duration yote ilikuwa nikae nje for 4 months.
Tulia, tulia.
Then the fifth month nianze hiyo return to play, then nianze kucheza seven. So
Buda, tebu imagine msa kupiga goti yako. Hiyo goti vunjike vunjike alafu bado unarudi tena kwa game.
Hey,
Wote kwanza hichi unaweza ingia nyasi wewe.
wallahi mi naingia nyasi.
Nyasi sasa imeingia imejaa.
Wewe ndio hawezi cheza game kama hizo. Wewe huwezi cheza game kama hizo.
Nini hizo? Bed to bed, nini nini
Si game za
Huyu mzee atafuta.
tuko. Lakini kuta ilikuwa inasumbua back in the day. But mi game najua by the way, sahi.
Hii.
Ingie music.
Mza kuna music hiyo ndio iko na hiyo sasa ndio kina Munga.
Sio magita.
Nimeshinda sana.
So umesema after so sahi maybe tuseme penye Simba sasa kuna maybe wako na tona ina kama juu wewe ni among the Simbas.
Mi game naweza cheza imagine.
Are you probably going to nini kucheza ama kuwa selected ama uko maybe injury ishapona design unaweza sijua kwa ndimu unacheza?
Bado siwezi, najua sahii siwezi harakisha juu dimba bado iko, najua nitacheza, but for now siwezi chezea Nyaki juu
Bado uko kwa recovery.
hiyo, yeah, niko kwa hiyo recovery, so hakuna haja ni rush nirudi nini nini. Nyaki iko time, nitapona, nitarudi, nitajipush na nitaitwa tena.
So kuna ku give up mzito.
Yeah.
Hiyo sio unasema unataka kujigenyesha hapa game yako amekuacha.
So I give up.
Buda, vitu za last episode achana na pia wewe move on. Hakuna kushikilia vitu za kitambo mzito. Sawa. Zile vitu za kitambo acha sawa.
Wazi.
Hata kama madhe sawa.
Sawa sawa.
Tuendelee sawa.
So hii rugby ulianza kucheza ukiwa high school Raima ama tu ulipomaliza tu high school ukaingia tu Kabras?
Mtu akuona. By the way. Hii ruji mnajipataje huko?
Yeah.
Juu wengi wao wanatamani.
For mimi rugby niliingia rugby juu ya influence ya makuzo wangu.
Yeah. Oh.
Yeah, kuna wawili ni twins wako KCB, walikuwa KCB, mmoja aliretire, Elfas na Esau,
Hawa za Biblia hizo majina.
na kuna mmoja mmoja mwingine pia sahii ni mwalimu anaitwa Brian, na kuna mwingine ako Nondies anaitwa Bruce. Hao ndo walini-influence nikaingianga rugby 2013, yeah.
Sasa ni kama miaka ngapi? 12 sasa hii.
Yeah, tunasema yeah.
Hebu imagine sana anakuinfluence ucheze game unajua unaweza kuvunjika anytime.
Wallahi.
Sasa ndio maana inaitwa influence.
Kitu ni tamu, ni fun.
Ni tamu.
Ni fun sana by the way.
Ukiwa ground unaweza ipata.
So venye sisi tunaona
Sasa
Ukiwa nje, ukiwa fan unaona Maybe na katriki ama nini, but ground.
Yeah.
Collision fulani hivi. Nasema.
Lakini unacheki hata unaona hata hii shughuli yetu pia. Inakaa tu pia kuna sema ngumu nini nini tricky ni hivyo tu. Kazi zote tu za hivyo zote. Sasa usike eti ni ufala. Yetu pia iko.
Msiache madawa.
Mimi nakusha ukweli walai. Unge wake na sisi ungejua.
So na Indeche, wewe ulianza kucheza as in, wewe ulianza kuchezea rugby high school, primary ama campus?
Hii pombe, hii pombe. Pombe hapa.
Na plus apart from kucheza rugby, maybe is there another thing unafanyaga?
Pombe ya madeo.
Maybe si waje sina simu mingi. Waje kuna simu anachezaga rugby as passion.
Inafanya unakuwa flat.
Wewe unajituma tunaisha kucheza rugby na rudi na kuna se rugby ni profession.
Yeah.
So sijui wewe umetake rugby as maybe passion, talent, profession, passion,
Rugby ni talent.
talent.
Yeah.
Oh.
So
Kwenu kuna nini, genetic whatever. Maybe mzae ni nini ama
vile kwenu kuna jini ile jini fulani ya uwizi. Sasa hapa kuna
kuna jokes zingine. Wewe tunasemaje? Tunasema talent, so like na expect iko ni kama utaniambia mzee wangu alikuwa ama bro wangu pia vitu kama hizo. Ama wewe ndo wa kwanza. Walai. Wewe ndo mtu wa kwanza tu mtaa yenu from nowhere unacheza rugby.
Kuna mlezi alikuwa anacheza.
Hakuna msee older. Hakuna msee older like mwenye alikuwa anacheza before wewe mwenye sasa. Venye kama msee alichukua kwa makuzo wake wawili nini.
Kuna mzangila fulani hiyo mtaa hivi. Babu wangu fulani.
Babu ya oh.
Jamaa anachezaga rugby.
So at least iko kwa damu kidesign.
Oh, hiki kitu tu inaanza tu kwa
Iko mbali hivi unapata kwa damu. Lakini vile maybe mzee wako alilalisha, umeamsha.
Yeah, mzee kulalisha mzee alikuwa msafuta.
Wala enyi mko watu athletic athletic.
Familia ni ya sports.
Sasa ni athletic.
Usizi hivi, kuna sizi hivi.
Sisi tume
Wa
Wakati mafanki za music hutaki kuachwa nje.
Eh.
Wasa washaanza kuwa through sports.
but mazee hata mimi mazee nimefurahia. Usikii mazee hadi nili mara kwanza niliona Leche ati kwa mtaa yangu sasa sana mcheki ati tulikuwa tunacheki hiyo game live. Sasa tungeweza fika hapo tunyeshewe, sisi kwa maana.
Yeah.
Ndio Jaluo sio watu kaka tu ovyo ovyo wanatunyeshewa.
Weka hiyo injili. Bado wasema wasi walitokea hiyo game wasi.
So unajua kutokea hata tulia, wacha nimalize riba yangu.
Waacha. Si tulikuwa kwa garage. Acha kuongea vitu zenye hazi make sense.
Msa alisemaje hiyo time? Sasa kutokea.
Alitushoa kutokea.
Msa anasemaga nini?
Alisema kwenda manage.
Ah.
Unajua ni nini financial management? Angeweza financial manage kufika.
Wewe endelea na riba yako.
Sasa sisi tulikuwa tuna watch, si ndio? So nikacheki, ni je
Yeah.
Azina we mafans wasi wanawatchige kitu kwa nini hawana wasi hawajalipa ticket entry suna wanaga gaji.
wazee ametaka alikuwa anataka kusunda try fulani hivi niliona.
Endelea.
Unajua? At least mtu aongee isikizwe.
Endelea, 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 endelea.
Ana kazi lakini anaweza kuwatch.
So unaelewa mambo ya ground.
Eh.
Sasa nilikuwa na show nikiwatch hivi. Nakumbuka tulitune tu hivi in. Ilikuwa matime fulani ya nani. Lakini sasa after like some minutes hivi nacheki ndio anataka kusunda try fulani hivi lakini watu wamemshikilia pale hadi ikabidi. Inatoka nini sasa mnafanya tena mkiingiana hivi hiyo.
Hiyo kuscrum.
Hiyo sasa. But nakumbuka niliona ulikuwa unajaribu kuiweka hapo imebaki tu kiasi hivi lakini watu wamesema uingii, uingii.
Kuna scrum na
Sasa ikabidi mnaingia scrum ndio sasa huko mbele kidogo mtakaeka. Nakumbuka kitu kama hiki hapa ukicheza.
yeah.
Bas. Sasa niliwatch ndio. Sana hii mbwai. Hii hata kuna mtu niliona. At least mimi ni fan hadi kwa hata nifanya. Hata nika like hapo. Nimeona maandiko pale kwa comments. Sijui ukiingia fore hivyo.
Umepotea.
Unajisapia.
Sioni kitu.
So unasema Indeche ulianza kucheza rugby ukiwa high school. High school.
Ulikuwa high school gani?
Nilikuwa Shanderema.
Sema wala Shande.
Bana watu wa Ruji high school wasutishigi baya.
Ah, usishasikia hiyo shule.
Eh.
Hawa si kwa gatu na mili yao, unaweza pata sufuria moja bwaku hivi ni ya watu wa rugby peke yao. Hata si na wanakulaga wa mwisho.
Lakini hilo zinahitaji nguvu.
Hasa si kulaga wa mwisho.
Na zile masahani zao fulani mnakumbuka zile maenzi.
Hiyo game inataka food.
Bado mnatumia hizo masahani hadi siku hizi for life.
Yes.
Mnatumia sahani for life. Oh, sasa hivi mko sasa sisi dishi ya glass ya kawaida nini.
Si lazima udishi, dishi lazima uchape ama
So like kwa sahani fulani ya sufuria umetoboa hivi kwa sahani. Unajua na feel like mlikuwa mna portray udabu fulani hivi, udabu fulani hivi.
Oh, hiyo ni game huwezi cheza na masku.
Bana. Mtu tutaicheza na hii
Consistent.
Huwezi
bana.
Sasa usikie sasa
cheza.
Hiyo inasumbua.
interclass hivi ndani wangu hivi. Siku yangu yote nilipotea wakale. Sasa ni hapa tu ilituokoa. Hapa tu hivi.
Hiyo si game.
Tulifika hadi semis. Tulitolewa na the real team lakini tulifika hadi semis.
Wilks nayo iko na wenyewe.
Unaona? Wheels ni nini?
Willis ni tege.
Hiyo kutoka mbio hizo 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 hizo.
Kutoka mbio.
Nilijaribu hiyo nika
Oh, kutoka mbio. Sasa nani kutoka mbio kwa hiyo crew yenu? Unajua tu wenyewe jamaa kwa timu mko na high chances za kushinda hiyo game.
Tunakoga mawinga ama
Wing.
Mimi sijui kitu. Sema tu kweli mimi sasa danganya. Mimi content yangu na rugby.
So by the wazo wangapi kwa
Kuna huyu jamaa anaitwaje?
Kuna 15
Griffin Chao.
Jina big up, big up.
Chao.
Griffin Chao.
Huo sasa hii kazi yake
Unasema Grifa kwa game mmechukua.
Ah, nikimwona hapo wing najua any day hapo atatinga, atatingia.
Hiyo hata mshachukua.
hii kazi yake tu ni kuingia nyasi.
Big up to Griffin Chao.
Yeah.
Big up.
Naonanga ingine.
Kama kupatikana ni nyasi.
Naonanga ingine sijui ball inapigwa.
Big up to Griffin Chao. Jezi namba
Namba ya cheza namba 14.
Msee.
14 11.
hapo penye hiyo kama kwa hiyo piga pia. Wewe mtapostiwa au vijana.
Na hiyo fulani yenye msee ubebwa sijui then ball inapigwa. Sasa hiyo inaitwaje?
Hiyo ni line out, yeah. Line out.
Na msee urushwa bana.
So na line up. Ndio maana unafaa ucheki poa line up.
So acha sasa tuanze on serious.
Tumefurahi furahi sana hata manzetu kila mtu anaongea hata turn taking ilitoka sasa.
Bana jo.
Hatuna decorum but hatuna noma.
We tukianzia huko.
Haiko sawa hivyo.
Tukianzia huko wiki yako imekuwaje tukisonga songa? Wiki yako.
Acha nifikirie kitu yote ya wiki yangu hivi.
Hiyo kitu si ya kufikiria bana. Kwani bana.
Wiki yako bado unafikiria kwani umekuwa ukifanya nini mzito? Na venye
Me I basically do the same same. Hebu saidie mic. Mimi unajua mimi naongea pole pole acha. So guys, kama mimi mtoto watu kazi, kama uko na kazi unajua venye mnafanyaga. Na kando na hiyo kuna kitu kingine pia. Kama kuna chochote pia nitawaambia. Pamoja together, pamoja kama matako ya nani.
So na kusema hizo vitu zote wiki yako imekuwaje?
Unajua mimi wiki yangu kwa the same daily unless kuna anything piamo, but the same tu.
So kuna
Anaku piamo chini ya jua. Anaku piamo chini ya jua.
sawa
Under the sun, ponde anaku shit.
Wewe bana.
msanii wa Vihiga.
Na washima lava.
Tricky.
Mi wiki yangu imekuwa best. Lakini peas imekuwa mob. Unajua sasa tulikuwa naenda end month. Madeals zinakuja P ni nyingi.
Hizo ni bei za kupiga wazungu kiraka
Unajua by the way unafaa ueleze wase PE na maisha elezea watu haraka haraka.
Lakini
Unajua mafans wajui maana ya
biz.
P ni ile tunakuuliza, hey bro, uko na hii account niweke, tulia, like na describe then sasa tatuamini.
PE. Mtu akisemanga PE. Anasemanga PE.
Ile yenye nakushuhudu uko na hii account niweke do. Ah, niko nayo. Fika saa 8 bado sijaweka. Nitumie details. Kufika kesho sijaweka. Like hizo tu ujanja fulani tu wasee wanaleta kwa game. Mki have deal nini. Lakini wiki yangu imekuwa best. Tunaingia wiki ya mabills.
Bana jo.
Lakini hii maisha
Lazima lazima. Mimi yangu nisha overcome.
Jua samani lazima ukubali hiyo nini kwenda kulipa bill.
Nisha over.
So ukitaka kuishi na hutaki kulipa
yeah.
Bana,
bill,
So lakini
hii game inakaa boring hadi bye.
itabidi umekuwa dem.
wiki yangu nayo imekuwa tu best.
Madem anapendaga vitu za bure hapa.
Ni jaa tu kila saa.
So inamaanisha hiyo kitu yako ni ya bure, si ndio? So kumaanisha ile episode fulani nikisema hatuna kitu cha kuofa nilikuwa right, si ndio? Tuvuke, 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 tuendelee sema. Mimi niko na deni.
So mimi nimekuwa best today.
Yeah.
So umesema hii wiki wazungu wanalia place yenye wako.
Mapindo nyingi, wazungu wanalia ndio. Lakini ili upate hiyo do ifike kwa mkono yako, place imepitia. Tuendelee tu.
Na ndio wiki yako imekuwaje?
Lakini Tricky unapiga sherehe sana.
Ah, sherehe siku.
Sasa being that ligi imeisha.
Manze. Sasa unafanya nini?
Ligi imeisha.
Unaamka, unauma, unarudi, unauma tena, unaamka. Unaitwa kwingine unaenda kuuma.
Hiyo nini naumwa?
Hesabu ni mingi.
Lakini unajua niko na issue na mnikumbushe before tuanze pod. Hao vijana bana wanatumalizia wanawake. Unajua kuna competition.
Tutakam kwa hiyo.
Sawa, tutakuja
Sasa sikia.
Tutakam kwa hiyo.
kwa hiyo. Hiyo lazima.
Tutakam kwa hiyo. Tutakam kwa hiyo. Hiyo nayo
Kaa kitu yako ilichukuliwa mzee.
Nilo briefcase, nilo briefcase
Akubali.
Usilete lawama.
inaenda. Leta briefcase.
Hii ya Kamunga ameumia sana kwa hii game.
nakaa.
Wacha niwaambie. Sikia, niambie ndugu guys. Please tell me hata kwa comment section. Hii grao men tuko wangapi hapa? Vijana wa kampo, vijana wa Ruji, wa babas. Na bado tena mademu wao. Unajua wameacha wa ushago kutoka kwa macha mtu. Sasa bado ule bado pia na mimi bado ingali. Wewe uko grao uko na huyu jamaa mchache za game yake poa ameshine na kudinya mtu wako. Mbabas bado pia ana provide, bado pia DJ ndio ana provide. Na wewe bado ungali. Wewe unadhani hiyo game uta perform?
Insecure mzee, usikuwe insecure.
Kijana mjinga wanasemanga
Si insecurity. Hiyo ni state of emergency. Lazima tubonge. Hii ni issue serious. Hii ni vitu iko grao.
kuna comment fulani.
Hii ni vitu iko grao.
Sasa ni issue yenye imekuwa
Tangu hapo vijana sasa wamalize.
Check, kuna comment fulani, kijana mjinga kama baba yake. Sasa huyu msee.
Ah, acha niwaambie tu ukweli. Acha niwaambie tu ukweli for a fact. Tutakatazana hapa lakini sisi hunters ni wengi manze na hunti ni just.
As in,
Sasa lazima tufanye vitu yenye tutawa share. Unacheki?
Hata niweza bonga.
Lazima tujue nani ana fit. Si ndio?
Hivyo tu ndio mimi nataka. Hiyo ni issue wala hiyo ni
Ukipewa chance perform.
Bana.
state of
Ukipewa chance perform.
Tumia time yako vizuri.
emergency 911.
Wewe stories za unataka kuanza kulia ati juu ulipewa chance ukabucha, msee mwingine amepewa chance wewe unaanza kufua.
Cool. Behind the scene cool kama unanisikia. Unakumbuka jamaa akitolewa kitu tu kwa nyama tu hapo tu kwa mlango tu ya gari hapo tu hapo hapo hapo. Na anamtetea hapa. Huyu jamaa anamtetea hapa.
Zi.
Unaona tu hapo kwa game zenu hizo. Kuna gari zinaparkingi hapo. Sasa vijana wako na nini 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 nini. Na akasema madam, huyu jamaa anafanya nini? Kuja kuja kuja. Na ikaenda. Sasa namtetea ama simtetei?
Tebu imagine kitu yenye ina nini?
Unajua ni mswaragi kweli. Sasa yeye ni mbaba.
Sasa si kata sasa si amekuja huyo ni sasa wale wenu wale sasa mnaitanga sasa
Ni mdabu.
Test yangu ndio inakaa safi mzito.
maalumni.
Special hadi hapo rugby ama ni nini?
Test yangu ndio inakaa safi mzito.
Ni same tu.
Ati
Hadi huku kamposi unatoka nje hospital.
sasa unasema ndio nimesemaje, nimeleta kwa ground nikasema baadhi tuko wengi kwa hii ground tukifight haita make sense.
Na unatokwa. Hiyo nani kitu iko.
Tuko wengi yani, unaelewa hiyo neno, tuko wengi tukifight haita make sense.
Ndio mimi nasema jo, ukipewa chance yako perform wewe mzito.
Ulileta wote. Kwa sababu ndio kwa somo moja basi mpaka umie. Na mimi naanza na ule mtu wa kampo, ule wa kampo, ule wa kawaida mwenyewe anacheza na wera, ana talent,
Huyu msee anaendanga na high expectation. Anaendanga na expectations nyingi sana.
So umeenda day ya kwanza dem amekusmailia umesema ati huyu
si msanii.
Huyu ndo bibi.
dem ako box.
Mimi natetea the minority.
Sio ujinga.
Mimi natetea the minority.
Sio ujinga.
Na vijana wanaumia pale ground. Lazima ni wani wa. Sababu saidie mic man.
So wewe ni spokesperson wao.
Cheki kama wewe ni kijana na umeundergo heartbreak kwa sababu any of your lady ama your lady alichukua any of people, watu wenye wanafanya hivi vitu yeah, ama athletes.
So nasema in short,
Itabaki umeapply bana.
Tunataka tutengeneze group tushughulikie hiyo mambo haraka haraka. Hivi tutabonga mpaka na tutabonga hadi na officials tu address hii issue. Hii ni issue big. Msidharau hii issue.
Bana bro, ulitokwa nyeo samani.
Huyu msee bana.
huyu mzee nakaa tu ni nakaa mtu aluja aliingiza
Bana.
Buda kuna ni stats, ni survey nimewahi, ni survey stats nimebeba hapa.
nyasi tembea huyu mzito.
Bana huyu manzi yako place.
Gani? Hiyo si yule ni yule manzi yako fulani wenye ulituambia ati bondia ndani mzito, wache ujinga.
Huyu manzi yako place popote yako. Huyu manzi bana walikufanya vibaya.
Natudanganya hapa Mungu.
Ah, lakini msiombe mbaya.
Bado hamjapatana.
Msiombe mbaya.
Mzee ni
So
Msiombe mbaya.
mingi.
unasema je, wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa best bana.
Sasa hivi ni season imeisha, ni kukula, ni kuamka kukula,
Ah,
Kuuma, kukula, kula,
kutembea, kuuma.
lazima utafute
kuuma.
Kuuma tena.
Ah?
Kuuma nayo ni constant.
kuma nini mzee.
Uma, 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 umati, unauma, uma, uma.
Unauma kaiumati.
Mi niko na bibi.
Watu wa vijana wa uma, unawauma wote ambao wanaweza umwa.
Na Ngwech, hii wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa fiti.
Sasa wewe tunadulini sasa juu sasa umekuwa off game. Kuna unapigwa na nini tu recover tu ama?
Na recover na pia nimeresume classes zangu.
Oh, okay.
Nasoma Sigalagala, nafanya IT.
Kweli noma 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 kali sana.
Sigalagala. Yeah.
Kama bado unasoma manze.
Ujui
Kuna wase walichora ya kusoma.
Big up.
Hata mimi naweza kuheshimu hapo kwenye nimekaa. Kuna wase wamechora ya kusoma. Tuko nao,
hiyo ndio
Hata wewe usomi sasa hivi.
tuko nao hapa kwa seta hata.
tuko nao. Tuko nao hapa.
Huyu msomaji gaga huyo.
Kati yetu.
Mimi si unaangalia kitu nakusaidia.
Na hii ni kuambia tu watu ati sijui yote tuma kwa hii namba tu.
Haya, huyu msee si huyu msee amesoma, huyu msee amesoma, huyu msee amesoma. Uko na pesa. Uko na do.
Kitu nayo kako lakini si kubwa katika ina depend, it's subjective, it's subjective, yeah,
Zi, obvious kukuwa na ganja unajua kuna mse, inadepend na mse. Subjective.
No.
subjective. It's subjective opinion, yeah.
Unajua mse anaweza kuwa na ganji, ako na so.
Ananishoingi.
Maybe unaweza kuwa na dhao na bado useme bado si ganji.
Acha mambo ya mambo ya nini, mambo ya bro, bro.
Ananishoingi ati soma, soma, soma utasaidika. Soma utapata kazi.
Nadhani unataka kuleta siri zetu nje.
Yeye amesoma, yeye amesoma. Ananishoingi, soma utapata kazi. Wewe
But usikii lakini tunaifanya kwa sababu at least Paro ali invest. Wacha tu manze at least kwanza. Unajua manze at the end of it all tufanye kwanza vitu walisema. Maybe itajipa but siko sure. Siko sure. Kusema tu kweli sawa ndio sitadanganya.
kuanga positive. Like
Siko sure.
Itajipa.
kuwa tu positive always.
Mimi na wiki yangu imekuwa
Mi na feel like I can thrive much better in any other thing that is off studies.
Yeah.
So hivyo ndo na feel nimesha iko sure. Wasee saizi wanaenda this other alternative way ya ku chase a living than kuenda the studying whatever kitabu.
yako. Mimi na nchi naambia mayouth maana wewe saka sati. Obvious najua ukiwa na sati obvious huwezi kosa.
Kuwa tu na sati.
Angalia msee ukimwambia kwa sura, usimuogope, huyu ni mtu unamjua.
Kuwa tu na sati. Si ni wewe.
Si wewe nakwambia.
Ni mtu kwa namba yake kwa simu. Mtu kwa namba yake kwa simu.
Ukiwa na kitu kwa mkono.
Ni mtu kwa mpaka namba yake kwa namba
Si wewe ndio unataka ku give up.
Kuwa na pepa, kuwa na pepa, kuwa na pepa, kuwa na pepa
anaanza kujibu.
Si wewe ndio unataka ku give up.
kwanza. Kuwa na pepa kwanza.
Na nakushow, na nakushow.
Kuwa na pepa kwanza ndio useme bana kuna
Bro, kesho nakuja kwa nyumba yako na hiyo kitu umesema basi.
Alafu ambia huyu msee
Sawa eh?
wazi,
kuwa positive,
Eh, nakuletea
wazi,
like kuanga positive.
early in the morning.
wazi.
Unikumbushe. Ndio nikose.
Sawa.
Bana na ufunze huyu jamaa kuange positive kwa maisha.
Umse tangu
Positive ni HIV solo, acha
Bana.
Akwe positive
mambo eh. Positive ni HIV solo,
Bana.
mambo yenu.
acha mambo yako.
Kaa na negative energy.
Hiyo ni mbaya.
Ndio sio fiti bana.
Itasumbua.
Fanye hivi. Mimi nasemanga hivi. Uko na miaka ngapi?
Mimi.
Ama sema tu rusha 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 basi rusha rusha.
Approximate. Sasa tuseme, acha tuseme 25 30, iko 25 30, 25 30, 25 30.
Changanya changanya haraka haraka nisonge. Ndio kupeana. Ndio kupeana. Eh, uko na miaka 27.
Eh.
Ile mara ya kwanza kuingia 27.
Nani huyo 27?
Nasema for example, ile maisha ni ukweli. Bila najua kuguess, najua kuguess, najua kuguess.
Nani?
But anyway.
Nani? Kijana mdogo.
Yeah.
Sawa.
Na miaka 21. Sasa nasema unajua mzee.
Wewe unaribia uzito soko.
Watu wa kazi, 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 kazi. Anaweza toka kuiva.
Mtoto huko. Soko.
Unajua nimekumbuka by the way, watu wanaweza ona prospect aseme, ah, huyo anaseka.
Bana jo.
Oh, inabidi tumechukua mwingine miang.
Mm.
Ah, zi.
But kijana uko na miaka 21. Una miaka 21.
21 girl.
Hii ndio mara ya kwanza umeingia 21 years. Trust you me. Hakuna mtu ashai kuambia ama hakuna mtu ashai ingia miaka yako yenye umeingia hiyo time. So huwezi niambia ati I must follow your advice and nitamake kwa hii miaka yangu. Unajua nakwambia? Unajaribu kunipata? Like hii ni miaka yangu ya mara ya kwanza. Hiyo pia yako ni ya kwanza. Hata buda yako ilikuwa mara ya kwanza kuingia miaka fulani. Hata yeye kujua anafaa kuwa mzae na kwa mzae anafaa kuwa sasa ABCD. Si ndio? Na pia yeye ukiona una grow to 20, 21, 22, pia ana grow into 40, 41, 42. Lazima mara yake ya kwanza alikuwa 40, hajai kuwa before. So kuna venye utamwambia ati life yangu nikuelezea we ukiwa 42 fanya A B C D ndio uta make it. Au sure hii 42 yangu na 42 yako inafanana? Hazifanani, bro. So mimi unaweza ni advice ati buda kuwa positive, kuwa positive, but kuna kitu inaitwa reality na kuna kitu inaitwa expectations. Let us know how to divide them.
Eh.
Ah,
Ukikuwa positive una expect vitu. Ukiwa real unajua venye life iko.
Lakini wewe maintain kwa positive.
So unatembea na unapata. Unapata kwa sababu huwezi
lazima ukuwe positive.
Ukiwa na negativity mingi bana utalia mapema na bado ni
nishow mambo ya miaka yako, siwezi kushow mambo ya
Lakini lazima ukuwe positive.
youth, manacho ujinga.
Buda, usiniambie mimi nakwambia, si mimi napeana point yangu. Unajua shida kama mkiipata shida ni itapotea hivyo.
Eh.
Sijui kama watu wanaishika shika.
Sasa ishapotea, hiyo ishapotea.
Kazi, issue ni
Hiyo kitu
Hiyo ishaenda na maji.
mnapata mnapata.
Sasa umetuambia usipate advice ya msee.
Si ndio? Eh, si ndio? Hapana, nimewambia hii ndio mara ya kwanza unaishi maisha.
Ama na nikaa unatuadvise.
Hii ndio mara ya kwanza unaishi hiyo miaka, hiyo miaka unaishi. Mtu asikwambie ati sasa sijui juu ya maybe ako na 3 years older. Anajua venye hiyo miaka inafaa ishiwe.
Ama
Buda, kila mtu ako na miaka yake na life yake.
hapo naye ni point.
Si ndio?
Like hapo
Kabisa, hiyo ndio nataka learn. So at the end of the day you make your choices based on what you want, what you feel, what makes you happy. As in, make it about you. Don't make it about ati sijui najua juu niliambiwa na mzee na mzee anakaa na miaka 20 na mimi niko na 15. Sasa unasikia nini? Yeye 15 yake si 15 yako. So, si ndio? Ndio hiyo simple. So nyinyi mtakuwa positive. Shikilia. Mimi nitakuwa negative. Twende. Tupatane mbele.
negative meaning unaenda na reality.
Wewe songa. Na niko on. Wa!
Nilikuwa nasema mi pia wiki yangu imekuwa
Bado tuko kwa mawiki. Kai, mimi na wewe tuko ndani, tuko 15 minutes.
sasa ama kutaka kusikia wiki yangu.
Mbiki.
So acha tuendelee.
Bana, unajua na kamera tu, kamera pekee itaki kuona, kamera pekee itaki kumuona, imemkata.
Acha tuendelee. Acha tuendelee.
Sasa tamsikiaje wiki yake? Wewe kamera inamuona, imemkata huyu.
Acha tuendelee, lazima simu director.
Imemkata mwenzangu amejamkata.
Wewe tokeni, tokeni. Makende, makende.
Ndeke zi.
Makende. Tunaambiana kila wakati msiingie hapa kama wewe tuheshimiane, tuheshimiane.
By the way, hii wiki kuna kitu imekuwa ikitrend. Hii wiki kuna kitu imekuwa ikitrend. The Bloody Parliament. Sijui kama mmeiona.
Yeah.
Sijui kama mmeiona.
Tulishaisema hata nikasema mkadhani jokes.
Hiyo sasa kuna kitu imenini. Unaona wase wali sijui hao ndo walipeana mavida manini.
Eh. Hasa
So usikii bana
Washakamatwa.
walirekodi hizo mavida.
wamekamatwa manzee.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Na sasa niliona vida fulani
Serikali.
Walikamatwa
Wameshikwa Unajua oh, nyi.
wamekamatwa. Niliona vida fulani
Naelewa, acha ninaelewa, naelewa mwanangu.
niliona vida fulani na
Elewa
alafu
wase wameenda
kidogo
stima.
kukamatwa mausiku.
mjinga.
Like wameenda kukamatwa magizi. So nilikuwa najiuliza mbona msee aenda kamatwe gizi?
Walikamatwa giza.
Hivi nyinyi wenye mnakuja gizi pia nyinyi pia ni wezi.
Mimi nimewatch. Mimi nimewatch tu wasanii walikuwa wametengeneza hiyo film walikuwa wa Kenya obvious because ilikuwa itengenezwa Kenya.
Hii ndo
So wamepatikana na washashikwa.
yeah.
Swali ni wanashika watu ya kutengeneza film, man.
Na mbona wawashike?
Like ya kutengeneza film lazima kutengeneza film.
Okay, wakiwashika it means wako guilty. Hiyo ni kuwa tu guilty.
Wewe nisikie anasema
Ya kutengeneza film. Wanatengeneza film. Sasa imefika mahali okay, hakuna right ya film constitution penye kunasema tunashikwa ya kutengeneza film.
Bora gava iko tu guilty.
Na kwanza tunashikwa na lakini ingekuwa polisi wa film industry ukasema wana violate kitu tumeweka kangwati ama ka illicit hivi maybe kadibla ilikuwa mua kwa sababu ikukiche unacheki bloody sana.
Yeah. But usikii venye wameshika hivyo.
But sasa wameshika mapolisi wa Ghana wamewashika with what on what
It means gava ina prove hiyo point ilikuwa correct waliwa wase.
Bana gava
grounds the police are ama acha tu naweza shikwa hata mimi, acha tu
wanafaa
Unajua
hata mimi najua mimi ni media naweza shikwa,
anaweza kupotea na wewe.
hao
but mimi mkinishika pamoja
Gava bana, mimi na feel gava bana iko unaona ukijaribu kui correct hivi inatafuta wenye
sio ndio kitu mnafanya sasa hivi, nyinyi pia mtashikwa na mkishikwa
Sasa nilikuwa nasema bana, gava
Kulo. Ati.
Mayouth wanaweza potea na wewe.
ifai kubehave. But leo morning nimeona hasa wameachiliwa.
Wameachiliwa.
Eh, wameachiliwa. Unajua kumekuwa na pressure social media.
Wewe sema tumemwona. Sawa sawa.
Kumekuwa na pressure social media, so kumekuwa ki hashtag hasa waachiliwe, hasa waachiliwe.
Nimechemsha. Mambo
Yeah.
Sasa wameachiliwa, but
imechemka hapo ndani.
Wameachiliwa.
wameachiliwa leo asubuhi, leo morning.
Mambo imechemka hapa ndani.
Eh. Juu
So hiyo inamaanisha bana, thing one, journalists hawana hiyo freedom fulani ya kufanya shughuli zao. Thing two, media imekuwa kambi, imekuwa under siege juu
Wanda siege.
ukifanya thing ina go against the government, then wanafanya maybe wanachukua hiyo license yao, kitu kama hiyo.
Yeah.
But hiyo ni kitu haifai kufanyika kwa nyake.
Yeah.
Kama ni Kenya ni a democratic country, hiyo ni shit haifai kufanyika.
Kenya asili.
So hiyo gava yetu iko tu mbaya.
Leo upepo iko pia. Upepo.
Gava yetu iko mbaya.
Upepo. Upepo.
Si ni chini ya maji na potea hivyo mimi.
Ah, tuko hapo chini. Kwa sasa other than stori za
So ndio hivyo sasa. So ijua gava yetu iko fucked up mbaya. Na hivi ndio nimeona so akitengeneza macoalition, ni coalition ama wasa wamekuwa kimake jokes zile.
unajua no, tulikuwa tuna nini?
So wasa wamekuwa kijigroup group wakiona vile wanaweza toa rezo. But mi na feel the same same people, no, the same same people tunawarudisha again and again. Wase wenye maybe the last government walipopress juu walikuwa kwa government, juu sasa wako nje wana
Wanataka tuwavotie alafu la wanafuata votie ndio tena azim
so mi na feel bana, mayouth wote tuchukue kura, we youth tuchukue kura, tushachukua kura.
Na msivotie, nimeona Matiang'i anataka kura.
kuna siku youth wataungana
Umeona hiyo nini
Manyonkas manyonka Gusi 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 ameenda
sijali alikuwa na ilikuwa wapi huko? Ilikuwa Kisii, Gusii.
Gusi
akateka Gusi yote sawa sawa jangiri
Eh. Na tusikie huyu msaizi enda mahali.
mpaka ukunywe ndio uongee. Nani
So ski bana, juzi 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 tu hapa Kanairo.
Huyu Matiang'i wenu huyu.
We, hebu sikie, juzi juzi hapa Kanairo dem fulani tu mnachana dem after one year hivi, then mwachana dem one year, then maybe katikati ya tu the next year hivyo katikati tu dem anatokea all of a sudden anatokea anaanza kupasuanisha vitu zako za nyumba.
Ah, haizi. Yeah. Eh.
bro, naweza ongea?
Wa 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 wa.
Naomba tu kuongea. Najua mimi kuongea. But by the way, unajua ni aje?
Dem anapasuanisha vitu zako,
So far, so far, so
Ah,
kama ni TV anapiganisha chini, maviatu anakatakata
far, so far. Let me back you, my brother. Let me back you there. Unaona nini?
Mimi naona mademu wameenda overboard mzee.
Hiyo kitu tumesema hata sijui tulikuwa tumesai, tulikuwa tumesync, ikawa tulikuwa tumesync. Juu hadi mimi usikii nilikuwa nimefikiria kuongea hiyo story. Sasa usikii nilewa pigia story.
yani hao tu hao mademu mnakotanga kwa giza.
Sijui mnakumbuka tukiwa ilikuwa episode sijui ni 2 ama ni episode gani?
Bana, kwa giza una expect nini?
Ya mademu mnakotanga tu kwa giza hao.
Unajua tu vibaya ni
Hizo za kuanuliwa magiza unaoga kama uko mbaya.
Niliwapigianga whatever comes goes bro. Usiogope, whatever comes goes. Sasa unajua niliwapigia riba fulani. Kwa riba niliwaambia kuna manzi alifanywa mbaya na boy wake. Alimvunjia hadi mgola nini nini hapo Rengo ametoka. In fact, unaona hiyo game yenu finali hiyo. Kuna boy, si nirudie story haraka haraka. Kuna boy alikuja akawatch game yenu na akakaa hadi hiyo after party hadi usiku nini nini. So yeye na manzi yake ilikuwa wa link waende form fulani. Na sasa manzi yake naye akakosa kulink. Manzi yake akaenda hiyo form bila huyo boy. Boy amebaki huko after party yenu ya hapa hivi na huyo dem na ameenda bash nyingine, I think house party fulani. Huko hivyo kidogo kidogo sio amezima ama nini, according to her kuna explanation ya kupeana yenye obvious inamaanishanga hajakunywa, si ndio?
explanation yako nayo mbe.
Lakini huku hivi nyumbani huku naye anaambiwa wewe kuja, jamaa yako ameshaangusha hadi mlango yako. Na si story ameangusha mgola.
Ish, hao ni wasi wanakuanga tu na issue.
Sisi ameangusha mgola. Sasa hapo mbele mbele ni nini? Obvious unajua mambo ya wakali hapo sasa walirudiana ni nini ashua mgola alishughulikia nani Mdila akashughulika pia aka relax, shughuli ikaenda mbele.
Wale ndio wanakuanga na issue.
So jamaa akasema acha nilipishe. Unaona kitu mademu anafanya? Sikii manzi alifanya nini?
Alifanya aje?
Alitafuta dawa ya kuhara. Kekeo jamaa kwa full. Jamaa wako kwa mtihani. Tuko kwa mtihani sasa, tuko mtihani.
Ndio mtu anaona tu mzee na tabia kama hizo.
Tuko mtihani.
Huyu mzee alizaliwa kwa life amegrow.
Ude aliambiwa tena boy wake, mazee kametarukia kwa exam hata sijaingia, nimeweza mainta hata azin imefika point mademu anatutesa tukiwakosea come back, tukiwakosea come back, na lazima waingie inject.
Huyu mzee kuna tabia zingine mzee. But ukiona mwanaume tabia kama hizo,
Huyo ni dem
Dem
wewe
kweli.
anaweza we my guys, dem ana kwani mtaka kuongea na mimi
unaenda unamdemu wako. Juu sijui.
Huyo dem naye ni mchawi mzito.
hii hii
Huyo mzee pia ni mjinga tu.
Lakini unaweza kaji na dem
dem anawezaje kuweka chakula, anawezaje?
Unaenda kuvunja je vitu kwa dem juu kumekuwa na hii. Yaani wazee wanaingia kwa relationship na sasa ako tu na issues kwa maisha yake pia. Unaenda je kwa demu wako unavunja vitu juu sijui kumekuwa na misunderstanding kiasi. Huyu ni msee ako tu na issue kwa maisha, issues tu kwa maisha.
Lakini bro, mama yangu ni mbona wanawake wameanza kuwa repulsive hivi?
Na wase kama hao ndio unapata msee amejinyonga.
Ona mademu wameanza kuwa manzi wana inject bro. Mwingine ameenda akaboil mayai zote za huyu jamaa kwa tray. Sasa wakati tunapaswa ya kwanza imeboiliwa, ya pili imeboiliwa, ya tatu imeboiliwa.
Ah.
Ni nini mbaya leo?
Tebuchi ameziboil alafu akazise.
Akarudisha vile zilikuwa kwa tray. Vile zilikuwa full set. Ameboil ama akaambia my guys, wait. We wait now.
Ah.
Inject, inject.
Kwani mademu andruli
Ilibidi jamaa alikula ugali na mayai boil. Ilibidi angeju.
lakini uslap.
Ugali na mayai boil inaingia hadi sana.
Eh?
Hiyo uslap ba.
Wacha mchezo.
Hiyo kitu uslap.
Ah,
Kama umekunywa pombe, eh?
Si hiyo kitu hivyo normal uslap.
Normal normal. Hata una kachumbari, unajua una kachumbari uko kejani unataka kachumbari.
Kitu hiyo inakunyonga mzito.
wana test pia leo.
Lakini mbona manzi yako kuboil mayai zako zote na hujajua hadi. Wewe unakuja kupasua mayai yako hivi boil boil boil.
Tebu sasa tebu
Unaonyesha unakujanga random.
wewe imagine scenario kama hiyo, so unaweza fanya nini wewe?
Una alafu zote zimeboiliwa.
Ndio unaweza fanya nini?
Eh.
Na
Inabidi umeongeza umekula tu mayai. Umekula mayai zote.
Na ndio mademu wanakupiga afu wanasema nipige. Ananipiga, anakupiga na
mimi nakupiga.
Haona madem tuko nao sahi. Haona madem tuko nao sahi.
hao ndio mademu chaotic ndio siku hizi wako.
Hiyo kuboil mayai ni kiasi. Kuna mwingine alivunja ma TV, ma screen, ameenda pale kwa office amevunja hiyo meza, sijui hizo malapi.
Eh, sasa si ndio hivyo sasa.
Buda.
Shika hizi zangu zinashika.
Ah.
Like mimi na feel bana mademu chaotic tunawaona tu from the word go.
Ushike tu mara moja isikie sauti moja.
Day one tu hivyo unajua tu dem na ni chaotic.
Yeah, unawacheki
By the way unajuanga tu kitu yako, unajuanga tu kitu yako.
Unajua tu but sasa unajua unajaribu kumaintain
Angwizi sema kitu. Wewe unasema ama upatie wanawake wanakufanya hivi.
hadi
Wewe unapatana na the good lot. Unapatana na the good lot.
Anaweza God fearing.
Unatafuta kanisa
Ama umeoa? Ushasettle?
nimeoa mradi we
Umesettle? Hiyo maswali usilete hapa.
oh, sio familia.
God fearing, God fearing, God fearing.
Oh no, yo, oh, umesettle na Mungu yani.
utafanya hivyo.
Oh.
Wewe na Mungu.
Leo ni kwa kanisa.
Sasa mi bana udem kama unaweza ambia bana udem aishie na hata
Si kila mzee amesema na Mungu.
Fire for fire, fire for fire. Fire for fire.
Ching ching.
wewe unaweza kulipiza.
Eh, mimi naona tulia mazee tumalizane hapa hapa, tumalizane tu hapa hapa.
So unaweza fanya kwa so utafanyia dem nini wewe?
Wewe umeenda umecheat. Ah, wewe sema ndio umecheat. Na amegundua ah, ile hapo tu mayai zako.
Okay. Huyu dem anakuja kufanya hii kitu time huko ama time uko
Ama
Time
kwa nyumba.
akuja akugeuza akuweke tu udakuhara uhare uhare hadi uhare hadi uta
huko si mnakuwa zile za mmepeana kama key. Ati wewe dem yako kuna key ya nyumba yako.
Ah, sijaipeana key.
Dem yako kuna nyumba key yako.
Buda, acha nikwambie, wakati atakuwa anafanya, you will least expect anaweza fanya kitu gani. And in
Eh.
By the way, yeah.
fact, itakuwa the perfect amazing. Si lazima mambo na key ama nini ati nini nini tumejuana sana zi.
Weka mtu mwingine.
Kwenye pia anakuja tu dakika 2 amekuja hii ni enough kufanya. Ashapiga hesabu ya dakika yangu 2 na kwanga hapa naweza fanya nini ya dakika 2 atakiu jamaa. Jamaa anafanya madhara. Na uchunge hawa watu wako. Nakwambia wewe direct. Chunga watu wako. Wanaweza kuwa wanakupangia.
Si mimi niko na mtu mmoja. Mimi niko na mtu mmoja.
Tunakwambia wanakupangia kitu.
Hebu niambie, chunga huyu mtu wako.
Nasikia jamaa mabuda mnajua kuvunja mlango.
Lakini unajua hao
Simu imefungiwa hapa ndani.
wanakuanga madem hawakuwahi like
Machua. Father hapana father figure ama nini?
Mm.
hawakuwahi brought up the right way.
Oh.
Ya dem pia inalingana venye umekuwa brought up.
Yeah.
Unajua ukiwa brought up in a fucked up family bana
Wewe acha mchezo. Kutoka hapo
Bana uwezi nini.
utakuwa tu design yako tu apart from us venye umekuwa brought up.
Bana angalia mademu walikuwa brought up the right way. Bana hao mademu kuna vitu huwezi pata wanafanya.
Eh.
tunaonekana mdogo ama ni tumekaa na watu wakubwa leo.
Maana mzee, ndo maana mtoi hafai kugrow na trauma.
Hiyo ni mpieka, kwani wewe ni mkubwa?
Hao wanaweza walikuwa tu na trauma wakigrow.
Wewe.
Wakigrow na issues. Hao ndo mademu wanawaacha
By the way, mafans, leo tumekaa na watu wa big, so lazima pia majako zifurefure ndio tujue kadili na kina nani. Unacheki?
triple XL.
Eh. Na msiulize nini iko ndani. Nilikuwa nasema nini?
We, alafu umesikia kumekuwa na regulations zenye gava imeweka about betting.
Nilikuwa tuna update.
Sasa mimi ana so
Ai bana, kweli pia hiyo.
Hao ni wasee wa sport.
sports sasa sijui kuna vijanga mnaambiwa ati we achilia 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 game fulani ndio maybe mpate hasara funding kitu kama hiyo.
Nyinyi mna beti wangu. Eh, by the way, ni swali kubwa, hiyo ni swali kubwa, hiyo ni swali ya maana.
Juu
Mshailipwa, kuna kakitu mliambiwa
Ma fix matches.
so unakumbuka time fulani, unakumbuka hiyo time fulani yenye unakumbuka
ndio hiyo, that is the word. Smart. Hujaifanya kitu kama hiyo, hujai approach ukaambiwa ati kosa kuweka try nini nini ndio as in penye Matasi, unaona ile video fulani, uliona video ya Matasi hiyo?
Ah, kuna
Yeye kutoka goalkeeper huyo. Sasa kitu kama hiyo, yani like mtu amekuapproach anajua wewe msee, wewe ni star kwa hiyo team. Wewe ndio impact. Kama maybe wewe ndio the last person mwenye ana prevent nini ana
Rugby haina star, haina msee mmoja ule ati anaweka impact. Ni team.
rugby ni team.
kweli.
Yeah.
Usikii mimi naona tu fulani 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 fulani.
Mm-mm. Sasa unaona hata ndio uone ndio huyo msee aende score try,
Sikupata tu.
Yeah.
lazima kuwe kuna kitu imehappen, hiyo ball
Lazima ikuwe
Mmefanya whole process yani, kama ka process yani.
ikamfikia. Yeah, unaona.
Oh. Na bedhi nyinyi umia.
So
Na wao sio umia bana.
rugby basically rugby ni team, hakuna star.
Oh.
Si ka futa ati utapata kuna Roro nani nani.
Kuna namba 9 tu fulani mwenye bila yeye mazee hiyo dia tu
Sa rugby huyu msee ndiye ang'are, kuna huyu msee alikuwa kando yake,
Kweli kweli akashika mtu opponent asimkujie.
kuna role ameplay, unaona vitu kama hizo.
Oh, by the way sasa eh.
So
Nimekupata.
Huwezi cheza
One man.
It's not a man, si one man show yani.
one man ama ya.
Yes.
Lakini wewe unapenda kuiweka one man show wewe.
Ah, zi mimi na role yangu.
Wewe J.
Maybe ni mnoma tu.
Nisho umemweka.
Maybe ni mkali.
Mimi na role yangu ji.
Maybe ni mkali tu.
Una
Unajua role yako?
wewe tulia.
Mimi na role yangu ji.
Mimi naona una overplay.
Zi. Mimi naona kwa msa anacheza fiti.
Maybe ni
Kulingana venye
Unajua mimi namuona once in a while
mkali.
umsa anatake courage.
nikiwa ground.
Huu ni hater.
Mimi nakuja tu
Hater
Huu ni hater.
kwa ground.
Huu ni hater.
oni game big.
Huu ni hater.
Sitakataa na sitapinga ile wewe.
Huu ni hater.
Si ati hiyo napinga, acha ujinga.
Juu ni pia wewe ni hater.
Na siku hizi na rhyme bro, si nipatie mic. Napinga, acha ujinga sasa.
Si hater, iko sawa.
Wapi?
Tuende studio. Na ule manzi yako.
Hey, producer, fanya kitu. Ama naku kitu.
Wewe place umepitisha kijana leo usiwahi tena before hii.
Mjache hizi vitu za Loitoktok asikii.
Wacha kutumia madrugs kama tunadishi. Maguys.
Sasa ndio nilikuwa na
Sasa wewe ndio huku dishi.
Inabaki umejipanga.
Wewe huku dishi ndio unataka kuchukua drugs.
Mimi nikaa mbengo. Niko na four stomach.
Niko na
Ndio wewe unapatanga unapita tao msee amefaint. Hizi
Uje bila tafuta ka faint.
Hiyo ni saa ngapi hiyo?
Kuna msee hapo Lurambi
Ushe faint kwa maisha yako, tuanzie huko.
ah,
Ushe faint kwa maisha yako.
anajua kweli.
huwezi piga madre.
Sasa kuna msee hapo
Sijaifaint.
Huwezi piga
Ushe faint na nini?
Lurambi anachapa sana hata dishi una dishi
madre bila dema bana. Huwezi.
Ushe faint kwa maisha yako.
mara.
Ni upendi upige wase wako weak.
Ati nini?
Kuna msee hapo Lurambi nakusikia hadi.
Alikuwa mzee kama piga sahani 10.
Hey, tuko on, tuko on, tuko on.
Wallahi. Kama una faintingi.
Tuko live, tuko on.
Jabu ni watu 5.
Kama una fainting, wewe mwana wewe ushaona mwana faint.
Sahani mingi
Eh, ako tu na
Usikii mimi nilifaint
Wewe ni msako tu weak.
Sikia kile Kolo anasema.
nikiwa high school, tena ipige riba.
Alisikia
Oh, tuko riba mingi.
We
kuna mzee hapo Lurambi anapiga sahani 10.
za dema mzito.
mzee dishi yenyewe una dishi ile story ya tumbo lisiloshiba ule
Nipatie mzee mic.
si wa huku tunawajua tu.
kuna mzee ako real life hapa.
Wa huku tunawajua.
Sasa hapa tuko kwa Waluya.
Sisi unamjua.
Hapa lazima tushikilie.
Hebu tuko kwa Waluya.
Hii ni standard.
Hebu unajua sahani 10 kusema, lakini sahani 10 ni kidogo.
Achana na hiyo, achana na hiyo ati ile walia mzee unapata mzee na dishi. Sasa ile ule mzee umepata na dishi, huyo jamaa anakula kama mara 4 hivi.
Alafu unaweza pata na dishi hivi na
Anachukua 2
Si lakini
hata tumbo haikuji.
hours hadi kudishi.
Iko tu hivyo tu flat.
najepewa bangi,
Big
Hao ndio wako na issues kwa maisha inawasha.
Najepewa ugly.
Hao wako na
Zi, ako tu sawa purori God.
Ako tu sawa tu. Azipigiwe sana ni normal taki dish.
ni mbigi, ni mbigi, ni kaa yeye asipodishi, si unaelewa kuna watu asipodishi.
ama na diaphragm wase.
Na hapana.
Style yake ya kuwataka kwa madem
Sasa sipodisha anaanza kutetemeka venye waswa fegi na sikia usipokula fegi una so
Umeona.
Wewe unaweza
kuna acha ujinga, acha ujinga we, acha ujinga.
Hebu niletee mic. Niletee mic.
Acha ujinga.
Siku hizi nimekushikilia ndugu yangu.
Ujinga.
Mimi ni mtu wako.
Endelea Nasema aje?
Sio mzee anani anaku cheki, anakubifu. Sawa eh? Anakubifu. For real. Mimi niko serious, anakubifu. Nacheki niko anakubifa bifa yako.
bifa
Anakubifu lakini sasa unaona nimeona lakini kitu kijinga.
Nimeona unaona wale watu wakubwa kubwa wawili wa Kenya. Kuna mmoja azia anakuanga Goliath wa Western na kuna mwingine zile Goliath wa Nai.
oh Wabudai.
Sijui hao majina zao, Goliath wa Nai na Goliath wa ule mwenye Dubai.
Goliath Wabudai. Si alikuwa anasema alikuwa anasema
Ule wa Dubai kwa nani?
Huyo sasa ni wa Nai, huyu ni wa Nai.
Budai. Yeye alikuwa anasema alienda Budai. Sasa
Anasema Dubai ama alipelekwa wrong place.
Yeye alipelekwa wapi Saudi?
ule mzee ulimi yake ni nzito.
Akadhani ni Dubai.
Oh, sasa kuna sasa usikie kuna ule giant wa Nai mwenye alikuwa kwa protest, alafu kuna huyu giant alikuja baadaye akasema anaweza kwa bro wake.
Ka aongeangi fiti. Leo sio uko na
Moja ndo uliona msema alikuwa nyuma yake ndio mawe fulani.
Huwa baadaye wa Bungoma. Unajua kuna wa Bungoma. Sasa unaambia asimuelewe kuna wawili kwanza. Si unajua hao wawili hao difference. Acha niseme story yangu.
Hata shule yenu mko na Goliath fulani wananga.
Walai.
Kuna Goliath.
Walai. Sasa ndio huyo mmoja mwenye alitrend, ndio huyo, ni huyo.
Mimi hata nilikuwa nadhani huyu ndo alikuwa anaongelea.
DJ si ni DJ wewe, si ni huyo. Si ni huyo ndio nakumbuka tulikuwa mimi na wewe ama ilikuwa wewe. Ilikuwa wewe tukimwona mara ya kwanza pale Wembley. Ilikuwa huyo.
Sio
Yaani huyo yani hadi mfalme akaandika hapo si Joe Mfalme. Wakawakika kwa noma.
Wewe ni mwingine.
Sasa kwa watatu. Kwa nini wengi?
Wasema uski we
Outbreak, outbreak.
na
outbreak noma. We state of emergency. Giants are being fallen from heaven.
juu venye alianza venye ule
Watu wanatoka kutoka juu na wanakuja kutumia
mwingine alionekana alikamkwazini tena sijui kuna sasa wabu wana waongo
Sasa wa Bungoma. Sasa nilikuwa nataka kusema story yangu ilikuwa yenye ni ya ujinga.
Inakuwa busy na force.
Manze nilikuwa nasema sasa huyo wa Bungoma amekuja akadai sijui issue gani na Obinna.
una
Yote sasa kusikia juu ni kitu ya kijinga sizifuatilia.
yeah.
But ati Obinna oh nini ni matu yao behind the scenes hapo. Huyo sio wa Bungoma huyo.
Nikasema yenyewe hii Kenya pia tumekosa vitu za kudu. Sasa imefika mpaka mahali huyo jana Trace Obinna sijui alifanya madharau pia sina, akamwambia wewe bado hakuna shida za kurekod. As in hujatosha kurekodiwa kwa menje na wewe una historia maana.
Haya.
Unajua issue ni kuna mtu ashakuja akafanya the same thing umefanya.
Lakini sasa hiyo time bado alikuwa upcoming, bado alikuwa
Ashakuja akakuwa mkubwa, tukamaliza story za watu wakubwa. So wewe ungekuwa hata mdogo ungechukua.
Issue ni kukua tu mkubwa.
upcoming giant.
Ukue kwa
Hakuna
Lakini sasa
limelight.
ku repeat content, hakuna ku repeat kama wewe ni mkubwa ni content.
upcoming artists, hizo ni vitu unaonanga ma upcoming hupitia challenges kaa hizo.
Usirepeat tena content. Kubwa Bungoma.
Sasa hii pia alikuwa upcoming giant hiyo time.
Kweli kweli. Sasa Obinna amefungua sasa beef, unajua sasa hiyo pia ni njara ya kutrend na unajua.
Amekaa basi hiyo kukosana na Obinna, hiyo ni chess tu
Tumeongelelea, si unaona tumeongelelea.
Hiyo ni cloud.
kwangu. Vile msee anachunguza anashangaa hii.
But ni ufala. Ni kitu ya kijinga by the way. Mtu mkubwa na mtu mdogo kitu ya kijinga kweli, hata zime sense.
Leo Kenya mko na magoliath wangapi sasa?
Kaa tatu.
Watatu.
Wewe Egypt uko nayo, Egypt.
Plus na huu mmoja, plus na huu mmoja wa Lurambi huyo.
Sasa watatu.
Sasa ndio sema watatu, ndio watatu sasa. Huwa
Kuna huu
Kuna
Bungoma, ule mwenye
mwingine
Wabudai, Dubai,
alienda Dubai, alafu sawa.
kuna huu mwingine
Budai,
Wa Bungoma, wa Dubai, wa Budai
Budai.
Karibu na
na huyu umeklipa naye Lurambi. We bana, huyu jamaa yuko tumtrace tumpige. We next step hapana, sasa sijifunge.
Wote jamaa tunamleta episode.
kuna Goliath mwingine alionekana time fulani ya protest ile fulani ya June bana.
Yeye pia trend.
Kulikuwa na Goliath fulani mwenye kuna msee nyuma yake kwa mbeba mawe fulani bigi.
Si ni huyu wa Budai, Budai.
Si ni huyo tu man, huwa Budai, the Budai one.
Oh.
Huyo sasa ndio mwenye alitrend kabisa. Sasa huyo ndio alichukua spot ya kwanza.
Alikuwa konda.
Bana.
Huyo ndio normal alichukua spot ya kwanza.
Wewe mzee alikuwa anaingia kwa gari kweli.
So wa Bungoma amekuja kuchelewa, alafu ile wanafanana pia itaka uongo tu.
Ama ni konda anabaki stage.
Budai watafutwe tu pamoja, tujue ni nani.
Alikuwa konda anabaki stage ama ni gari.
Budai pia alidate hata kuna nini kulikuwa na kufinda kumweka.
Yeye hata akikaa huko mwanyu tu ako tu on.
Anamgoni leta do, leta fare. Alikuwa konda kwa
Niko on kabla mpya.
We hii wiki niko na game hapa nataka kucheza.
game ya.
Kwani ishafika masaa ya game?
Kama producer siko on. Sasa niko na magame hapa nataka tucheze.
Nigga.
Ya kwanza ni brain twist ama brain tester.
In testis.
Tunaanzia huko tukinini.
Brain testis testing test brain testing brain
Test.
Huyu ametesti kwa.
testis.
Acha nicheki.
Brain testis. 1 2 1 2.
Ile nini mnabai kwa?
Name a thing, msikia.
Hii mbepo niko chukua yangu kiasi wa DC.
Yes, msikie.
Wewe ni umri wangu usiogope, usiweke mob.
Nyinyi ndo wale walimu walikuwa wakiingiaga class hivi bado lazima tu mbonge bonge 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 mpaka
Hapana, sisi sio wale, sisi sio wale, sisi sio wale. Tuendelee.
Unajua kitambo kulikuwa na kiboko.
Bana, nadhani sisi tuko hiyo enzi yako. Hiyo enzi yako hatuko.
Siku hizi kuna kizungu.
Umeka yote bro, acha mfano.
sasa sikieni. Name a thing which has a head, tail but no body. Kianzia hapo.
Variation, variation.
Nataka sasa name a thing which has a head, tail but no body.
Aje
Spam. Ah, no. What?
Head, tail but no body.
hii
Egg.
Hapa nataka kujua kama akili yako inapiga wera ama
Head, tail, dick. Nini?
head ni ball.
Inaweza kuwa nini? Nini?
Sasa
Head.
head, tail but no body.
head tail but no body. Siseme nini yao? Hiyo ni question yako. Yangu inakaa.
Kila mtu ako swali yake. Kila mtu anajibu swali yake.
Kila mtu na swali yake.
Nipe ona, nipe tatu eh. Nipe tatu. Nikiangusha zote basi sasa na kuna reward ama tu ni kucheza tu kwa hivi sasa. Sema hata mtu akishinda anatupa hata kachuani mahali.
Kuna reward.
Pesa itembe tembe watu wakule kitu.
Kuna reward, kuna reward.
Ama mnaona je vijana wangu?
Kuna hiyo nini fulani.
Si ndio? Sikae kae tu watu hawajaunda hata kitu. Una hata kitu.
Kuna kitu iko kwa sachet.
Hata kama ni 7.
Ukishinda so unapiga shot.
Sachet gani?
Haya.
Hiyo sachet fulani sijui iko wapi. But iko tu
Napiga shot.
Oh, nikishinda napiga shot.
within hapo.
Ah, sema hiyo swali.
Na next time lete jaba juice.
Head, tail.
Head, tail but no body. Na unajua ana choices, hakuna choices.
Iko na head, tail. Usikii ni story. Story. Story inakuanga na heading na mwisho na inanga na isimu. Story.
Mama Thinker hawezi kuwa.
Hiyo uko nje. Next trick.
Walai, kwa nje nje.
Hiyo ni swali yake. Mimi nangoja yangu.
Awe jibu tu buda.
Jibu swali.
Watu wajua ni fala. Jibu. Wewe nini unakuja?
Wewe unafaa mwizi anaambia mwizi.
Si umsaidia anaendagi class.
Mwizi anaambia mwizi ati wewe ni mwizi.
Ha? Ni wa IT, IT ufai kwenda daro. Ah bro, wewe ni wa IT. Angwize, wewe ni wa IT.
Mhm.
Unaendanga daro.
Eh.
Si ndio? Unajua huyu jamaa tuko naye hapa set.
Na usikii hiyo computer science inanisaidia kukuliko.
Nitaongea story katika episode huko mbele. Hiyo tutapostpone.
So
Leo tulikuwa tuingie tena ndani ndani huko sasa tuanze kuingiana.
we bana we patia mse mic. Patia mse mic.
Wewe hapo huyu jamaa ungeweza kwa mefura na anakula kama hana akili. Leo jamaa. What has a head, your head, no tail.
Nani huyo?
Hiyo kitu.
Head, tail but no body.
Tafuta pesa kwanza bro.
Hey,
That's
mnafaa mniachieve.
Fikirie. So hapo umesema spam, sio?
Hiyo si
Au umesema nini?
Ah, tunasema tukaa sababu unachukua tu hiyo moja.
Test.
testicle mse.
Au umesema story.
Si tunataka story.
Story uko nje. Trick umesema nini?
Sawa.
Mimi nilikuwa nangoja question yangu.
Simiti.
Wewe uko nje.
Swali yangu.
Simiti iko nje, wewe jibu yako.
Head, tail but no body. Kitu kingine rahisi. Nako na coin hapa.
Walai. Wewe.
Nako na coin.
Njuanga.
Ni coin.
Nako na coin.
Ni coin.
Nako na coin.
Coin iko na head na tail.
Hiyo ni kitu ilitengenezwa tu.
Sasa mmenipea jibu rasmi.
Walikuwa wameona hapa sura ni head, wakasema ati inakuwa.
Bana.
Bado sijapeana jibu.
But ushaona tail kwa coin, ushaona tail kwa coin.
Hiyo ni food gani hiyo?
Ushaona, sikia buda, sema kitu kinafanyika, sema kitu kinafanyika.
Sasa ngoja.
Sema kitu kama what has a house with no door and egg, because inakuwa ikuwe chick.
Hizo
Lakini ukisema ati coin, ushaona tail, ushaona tail, ushaona tail.
Lakini unajua coin iko na body. Unajua coin iko na body.
Nako na coin hapa, nako na
Unajua iko na body,
Body ya
coin.
iko na body.
preso. Iko na body ya preso.
Anza kuwa mjinga.
Naona kuna coin.
Ni body kama chuma yenyewe si ni body. The coin itself ni
Ni body.
Oh, na deal na money, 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 money.
body. Na ushaona tail kwa coin. Nipe hiyo microphone niambie huyu jamaa for wrong search.
So, we jibu
Guys, there's nothing like a coin. Coin has no tails and heads. Those things were invented by whites. Ati sawa waseme coins, heads and tail.
Coin yenyewe ni body.
Hakunanga tail kwa coin. The only thing iko kwa coin ni sura ya rezo na the metal itself. Or
empty head.
Mtu ni huyu.
Malizia.
oh, mlikuwa mmeongea hii before set. Hiyo ilikuwa yenu ya kali.
Sawa.
Empty head.
Ni huyu.
Ni tutatengeneza
Sawa,
Sasa
na mtu hapo behind the scene.
swali ya pili we.
Hao wote wote ni 8.
Swali ya pili, swali ya pili, swali ya pili tunaanzia huko. The weirdest food combo you have ever consumed ama eaten.
Yaani ni uliara yani. Kwa wazungu wanasema ile difuliara niga.
Niko na mob sana.
Food combo, food combo.
Yenye
Niko na mob but kuna hii ya ilikuwa
Ilikuwarisha.
Changanyikiwa.
mashed sweet potatoes, omena, maragwe na mayai boiled.
alikuwa ugali miwa ni
Usikio ni ya guoko hivi. Guoko hivi mtaani hivi.
Hii hata upuzi.
Sikia tu. Haya, zidistribute tuangalie. Omena, iron. Chuma. Hiyo ingine mayai,
Smash potato.
Smashed mayai,
unajua mayai, nirudie mayai. Hiyo ingine
Hii ndio moshi,
maragwe,
mashed, kosi ulikuwa unakula Mkikuyu.
moshi, moshi.
Hiyo ingine sasa alijua wewe ni Mluya, alielewa tu hapa.
maragwe.
Lakini Mkikuyu anapendanga. Sijui mnapendanga hiyo vitu maragwe na viazi mnaponda ponda.
Hizi tumbo iliharibika mzee.
Hiyo ni mokimo, mokimo hiyo.
Hizi chuo na beta hivi ni mayowe.
But hiyo ulipikiwa, si ulipikiwa?
kwani hiyo siku ulikula dawa gani?
Huyo mrembo alikuwa anataka tu uamke tu form na usilale hadi shoki.
Chuo banapenda lazima tu akuwe na mamask tu.
Sha sha. Alijua tu ulikuwa umechoka, alikuwa anakutafutia energizer.
Ngori. Indete food combo you have ever consumed ikakuharibikia mbaya.
Hapa angeongeza tu bananas.
Nasema twende next kwanza.
Mtu anaruka hata kuimba.
Lakini huyu msee atasema nadanganya.
Mzee ni msanii itabidi ametuimbia after set.
Lakini shajaribu ugali
Wala
Itabidi.
miwa.
wewe unaongea nini?
Ugali miwa. Wewe, mimi sasa zinasema kitu nimejaribu.
Unaongea tu ama unakuja?
Si umesema, si amesema, si ndo nasema.
The weirdest food combo.
Kwani wewe ulikuwa na mimi?
Watu wamekula hata maembe na
Wewe
Uidishi.
chai, watu wamekula maembe na chai.
Sasa hivi tunaidishi aje? Chiki unaidishi aje?
Unaona Turkana watu
ulikuwa na ugali na
Hiyo unaidishi
wanakula maembe na chai.
niko njaa.
aje? Jizi unaidishi aje?
Maembe na chai, maembe na chai, maembe na strong tea, strong tea sinaenda.
Ulikuwa na ugali, tulia. Ulikuwa na ugali na niko njaa na sina ganji.
Turkana.
Na kulikuwa na miwa jaki.
Yeah.
Sasa nikajaribu.
Sio unaidishi aje mzee?
Ngoja wazee, ngoja.
Si miwa ina kajuice.
Mtu anatupima.
Ah, ah, cheki.
Mtu anatupima.
Si miwa ina kajuice, juo.
Sikia. Ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Miwa ina kajuo, ugali ule.
Ngoja.
Nesha unatupia shuga.
Ai wewe bana.
Si miwa ina kajuo na ugali na kandunya.
Hiyo
Undo lo kamkomani.
Ugali na kandunya, miwa ina kajuo.
ngoja, ngoja. Ugali na miwa aje?
Bani pombe inaenda.
Bana.
Pombe inaenda.
Ugali na kandunya.
Kama watu wako na pombe say ai.
Unadishi hivi kiasi unaruka ugali.
Kama wewe ni wa kwanza pombe say ni.
Cheki. Ugali na kandunya na miwa na kajuo.
Eh.
Hiyo kitu bana
Ni dhambi.
We Munga na
wewe hujai kuwa kwa shida wewe.
Unachapa hivi kiasi.
Nesha unaimba
Sema hivyo mimi ndio kwa shida.
Unapatika sembe.
Huyu jamaa shida amekuwa ni masku na kuna ugali.
Sikia sana wewe story yako.
Unaona?
Wewe unataka kutoka unataka kuzima akili.
wewe the weirdest food combo.
Maguys, najua watu wamepitia mashida. Kama uko kwa comment section, type your weirdest combo. Huyu jamaa anatuima akili, hawezi combo yenyewe.
Walai ni real.
Hiyo na iwezi.
Yaani kama haiwezi.
Usikii ni real.
Watu Turkana wamekula the lowest. Unaona? Strong tea na
Ugali miwa.
Huyu jamaa anasema si real juu.
maembe. Maembe. Unaona ukikata maembe hivi, unakatanga maembe alafu unachimba na strong tea. Hiyo ni form. Lakini ugali miwa ngori.
Isha. Sasa miwa itakatika juu.
Ai.
Ugali katika ndoa.
Msaa tu, msaa tu, msaa tu, msaa tu.
Na the weirdest food combo.
Ami siwezi kuwa na weirdest combo. Mimi nakulanga the same shit. Mimi kuanga na Ai, strong, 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 strong.
Ugali omena.
Niambie si tamu, niambie si tamu.
Zako ni Ah,
Ambia comments, ambia ati si tamu.
nini?
Ati ugali omena alati si tamu.
Omena pia ni kiguza mbele ya watu mzee.
Hey bro, those are French Russianettes, bro.
Wewe wacha bana, omena bana.
Omena ni kitu international, iko mpaka Japan.
Omena ni tamu.
Omena iko Japan.
Bana
Omena ndo manzi akinipikia nayo hivi.
mi nano
Nampeleka mahari.
mi dem before tuanze kudate lazima ujue unajua kupika omena.
Peleka mahari. Omena hivi. Na spin.
Dem naye
Omena.
Hiyo nayo lazima
lazima ajue
Standard.
unajua.
kupika, lakini sio omena.
Ah!
Hiyo hapo na kuna kucompromise ati oh sijui hata kama unajua kujipatia chini lazima ugali omena.
Let me tell you something. Niambia wa guys, my guys, my guys, my guys. Semeni ukweli. Ah. Denito, Denito, Denito. Tuelewane hapa eh.
Eh.
Chapati is overrated.
Usiinue msichana wenyewe na omena.
Chapo is overrated.
Chapo siku hizi mmeweka kila mahali.
Chapo is overrated. Chapo is overrated. Tuelewane. Si ndio?
Hizi chapo iko kila mahali.
Sasa mimi manzi akuja nipikie omena kwa keja.
Kila
Wewe niambie kwao ni wapi? Tunaingia huko na mbengo kaa fucking. Tunaingia kaa Wahindi na mbengo hadi huko.
Sema chapo imebarikiwa bana.
Lakini sasa usikii
Chapo siko overrated.
Azizi, chapo nayo iko standard.
iko kila
chapo iko tu on mzito.
Chapo saizi kila mahali chapo iko buda.
Fuck.
Usikii chapo umepikiwa ni different na chapo umenunua.
Chapo iko fiti. Hadi alikuwa tulete mashine ya kuziunda
Fact, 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 fact,
Chapo
milioni.
fact.
umepikiwa.
Bana, hiyo ilikuwa ni jaba.
Sema rudia, rudia kusikia, usiogope.
Hiyo ndio
Shikilia microphone ongea kwa nguvu.
Hiyo story ya chapo
Mama wako wasikie. Na by the way,
Chapo ilikuwa hadi tuletewe chapo mita.
mita. Hiyo mashine fulani ya kuunda
chapo mita.
Mashine ya kuunda chapo mita.
Shida unajua kuna kimoja mjongi na huyu jamaa. Huwa hasemangi, huwa hasemi by when, huwa hasemangi hiyo dates. Hizo dates ni muhimu. Unajua akisema hiyo date amejifunga. So hasemangi hizo dates. So sasa ni hiyo.
Saa chapo bana, hesabu ya chapo mita zitatusaidia.
Sasa mjui ni lini? Maybe inakuja the last day alafu kesho hivi kura inaanza.
So usikii hiyo story fulani zenye umesema venye umsa amesema ati ugali wa omena, unajua mimi niko na story ya ugali wa omena.
So amecheza na akili yenu amaliza siku ya mwisho kwa mwaku hivi alafu
So usikii
Walai. Eka microphone.
kuna shori bana shedi nini juu ya ugali wa omena wazito.
Alikujenga fiti bana.
Bro, zimeshika.
Si alizu
Omena kuna mademu wengi wajiwezi.
Zimeshika yenu.
shori alikataa kukuja jacket nilimwambia tunapika ugali wa omena.
shinda in relationship zimeshika mbaya.
Dem fulani beshte yangu tu hivi nilipatana namba yake bonga 1 2 1 2. So nikamwona dem moja niambia nirushe choo.
Behind the scene no.
Upime skills ya.
Ikabidi nimerusha net.
Ati beshte?
Beshte yangu.
Na mnaongelea story ya kupika
Piga shot juu ya story. Piga shot juu ya story bana.
beshte wako mnaongelea story ya kupika ugali omena.
Hii inakaa interesting.
Kiatu.
Hapo kwa beshte, Iko interesting hii.
Gikomba mate Nigongesha hapa kiasi. Umepiga na left rudia. Na kama unaenda ununue. No, umepiga na right actually.
Hadi sina pombe.
Hiyo sachet iko wapi?
Smart bana.
Wewe mliekwa na mbegu.
Enda mbele.
Beshte yako mnaongelea story ya ugali
Nembo kembo kwa 9 meters.
So usikii
omena.
Guys,
Wewe simu washe.
huyo beshte yangu.
Mnakata na kuwasha kitu.
hata waba ika.
Nyinyi akina nani? Mtaki muwashe vitu.
Ndio zero pia.
Oh, Pioneers.
Hiyo waba kwanza.
Hapo ndo kazi ya yours.
Ala.
Oh, mnakataa msitoke set.
Waba, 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 waba.
Bana na mimi nataka tuongelee kitu kingine pia. Kuna kitu kuongelea?
Chini kuna story.
Oh, haraka haraka haraka.
Hii story lazima tuchapie.
Just one na four. But oh ah, alright.
Hii hatuachili.
Huyu msee mara ako na dem, mara ana dem, episode 1 ako na dem tena ana.
Huyu ni beshte yangu, huyu ni beshte yangu.
Nani wana
Wow.
Huyu ni beshte yangu.
wewe mademu wako unaita beshte wako.
Huyu ni beshte yangu, ni yatu.
Hey bro, chini ya maji.
Dem ni wako ama ni wangu?
Usiweke
Ama beshte ni wako ama ni wangu?
Yes,
Beshte si wangu.
Itapis tapis hivyo mwana. So nilikuwa nasema huo dem fulani tulianza kubonga, tulianza kuvibe kitu kuanzia siku sasa.
Jamaa.
Hamtaki story yangu.
Ah, rudisha, rudisha kwanza.
Saidia na baba.
Eh? Siuongee bro, tunakisikia bro, motherfucker.
Oh, so
Huyu jamaa kwani unataka niweke masikio hivi? Nini hair?
Sana kwambia tulianza kuvibe na dem kuanzia tuseme kuanzia 2 PM.
Marabi. Kaka.
Ilikuwa na Friday. Tunabonga 1 2 1 2, muuliza amepanga aje weekend.
Kuna matesi. Nini itaongea? Toka funga kama ni.
Dem anasema ana form.
mademu most of them wana
Stima ikapotea kiasi juu place naishi stima poteanga Kenya Power anakuja shit.
Ati huyo demu unaogopa ana hadi so.
So stima ikarudi.
hana hata pen.
Stima ikarudi.
Umsa anaishi ushago ndio maana stima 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 endelea. Stima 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 stima.
Stima ikarudi around saa 2 usiku. Tukaendeleza conversation.
Mnaishi wapi huko?
So kurudia conversation hapo nikamwambia we see you come maybe to chill the whole night.
Hey, pussy yo.
Akaniuliza ati
Pussy yo.
bedhi ati ndo naplan kupanda hivyo Lurambi maybe achukue one to one two then akam tupike.
Nyake, akuchukue nyake.
Nikamwambia fanya aje haina haja upitie Lurambi tuko na food kwa Jack hizo kama.
Mimi nakaa
Akaniuliza aje tunakuwa unapika nini?
tugawia maboys.
Nikamwambia bana ugali omena.
Leteni mkate.
So sikii dem aliingia nyasi. Dem aliingia nyasi mzito.
Nikuelezee mbona, mimi najua mbona. Nikuelezee mbona.
Mbona?
I know why. So unajua back in our time si tukipiga hiyo shughuli tulikuwa clinical. Clinical. Na nilikuwa naambia wasee hii vitu si ati inahitaji kila msee ado.
Kitu ya kwanza vijana nataka to do. Nataka to set our priorities right. Very right. Kitu ya kwanza yenye ni ya maana ni bana hawa wanawake lazima zita must
Si lazima.
Si ndio? Si ndio?
But
Kuna finding nimecheki,
si lazima. Lazima uwe na si unaweza fanya sudi ama una
kuna finding
Ah,
maintain.
sasa kuna finding inasema ati wale wasee wenye wamejulikana kama manerds akina Albert Einstein akina wale wa manerds wenye wamejulikana in life ni nini? Wale wasee wote walikuwa na issues na mandoa. Hiyo ikuwa part of the lining of their work. Kumaanisha there's just something to do with women and making it. You have to know how we'll make it. Mimi sijui, mimi hufikiria sana. Mimi nakwambia mwanzo najua hiyo penye mimi hukuwa. Sitaki kurudia tena kusema ya sana, but just for reference, mimi niko single.
Lazima
So nikiwa single mimi hufikiria sana. Fikiria sana, nafikiria, mbona?
wewe kwa single.
Ai, mimi si wewe. Mbona?
Yeah, but then ni kweli haufai kuwa single.
Usidanganywe bana. Ni poa kuwa na msee.
Unajua ukiwa single
Ni poa ni kuwa
kuwa na msee,
bana,
na mtu.
kuwa na
Mtu unaweza ita
at least
kuwa na
my love.
kuna mtu unaweza bonga bonga na yeye.
Hey, ni poa kuwa na msee bana. Msisikize advice
Before I go back to my topic, just a question ka sharp ka kwenu, si ndio? Sharp. Kwa sure kama kitu uko nayo, kitu uko nayo, kitu uko nayo ungekuwa nayo, baadaye angekuwa, but msijibu, tuendelee. Sasa nilikuwa nasema aje, ukiwa single unafikiria fikiria kwa sababu
Sababu unauliza swali hutaki ujibiwe. Mafini, mbona
unatuletea bana.
tulia, tulia. Kwa sababu unajua jibu zenu zitakuwa zisha manifest, nikasema ah, wacha nisiharibu.
tunatusi bana? Si. Bana,
Na mbona ulikuwa unauliza?
Kwanza ni jenga.
mbona sasa uko unatuuliza?
Mbona uulize?
Mtu anatuuliza swali hataki tumjibu.
Nimewachana na kisangara matako, sijui nitoka nini hiyo.
Mafini. Mafini.
Watu wako single wanakuwa na issue.
Kisangara iko hapo. Sijui Kiswahili ni poa.
Baya sana vitu zingine peti peti tu
Hey,
Yeah,
hivi.
watu wako na issue sana.
kitu ni baba ni moja. Mimi huongea vitu na bado watu huona ni kama si make sense. But at the same time pia ukikaa chini unisikie utasikia point yangu. There's a point that I'm trying to drive.
Ukijiangalia una make sense.
No. Mimi sijiangalii, mbona nijiangalie? Sinajua na make sense. Kwani mbona nafaa nijiangalie ni make sense?
Make sense mzima, make sense.
Mimi nimewaambia hivi, eh? Mimi nimewaambia hivi. Na mkitaka kusikia msikie ama mkitaka kusikia muache.
Bana, before tutaki kusikia.
Without everything that you still have, will she still be there? And if she's still there, then you can go and brag about love, bro. But until then, choose your person wisely.
Bro,
But that aside, I don't want your reference, bro, because niliwaambia tena before, sitaki kuambiwa ati what to stand.
hadi nataka nikufunze